Mchezo wa leo, namna ambavyo mchezo unauzungumziaje dakika 90 za kwanza hatua ya makundi?
Asante sana. Binafsi mimi kama mwanachama na shabiki wa Simba, kusema kweli leo sijaielewa timu yangu, lazima niwe mkweli tu, hasa nilivyoona tu kikosi cha kwanza kimepangwa, kikosi ambacho hakina hata striker mmoja, yani amepanga viungo watupu mwalimu. Pale pale tayari nikawa nimepata na mashaka. Kwa hiyo binafsi kusema kweli sio Simba ambayo ninayojua mimi iliocheza leo. Sio Simba ile ambayo ninaijua mimi. Yaani sio Simba yetu tulioizoea sisi wana Simba inapocheza. So yani hapa kama tumeanza tulipoishia ile mechi tuliocheza na Swazi na hii ni ile ile tu. Ile mechi tuliocheza na Swaziland hapa na hii ni ile ile tu. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, tumwachie mwalimu, labda yeye anajua nini cha kufanya.
Kwa maana hiyo kuelekea sasa mchezo ujao, kwa sababu huu ni mchezo wa kwanza ndo kazi inaanza,
Inabidi mwalimu afanye marekebisho. Na hata kwenye upangaji wake kikosi lazima aangalie anapanga vipi watu wake. Huwezi kuchezesha viungo watupu kwa kosa kuweka hata striker mmoja. Hakuna mpira wa namna hiyo duniani na hakuna timu ya namna hiyo. Lazima uweke striker hata mmoja ili kwenda kuforce kwa wale wageni. Sisi tunacheza nyumbani na tunatafuta ushindi. Sisi hatutafuti sare wala hatutafuti nini. Sisi tunatafuta ushindi kwa sababu sisi hapa tuko nyumbani. Hatutafuti sare. Kwa hiyo alipokuwa anapanga kikosi first half lazima angeweka striker mmoja. Kama sio Soa angemweka hata Mukwala. Sasa unapanga viungo watupu, afu watu viungo wenyewe wote wafupi, mipira upigwa juu kwa kichwa kwa mwalimu inabidi.
Pengine labda mazoezini huwa hawafanyi vizuri hao washambuliaji, labda
Sidhani. Sio wachezaji wetu tunawajua. Huwezi kuniambia Soa afanye vizuri mazoezini wakati Soa msimu uliokwisha ndio kafunga goli 13, 12 katika ligi na moja kimataifa. Unasemaje huyo mtu afanye vizuri mazoezini? Sio kweli. Au Mukwala kaondoka na goli 14 msimu ulioisha, unasemaje afanye vizuri? Sio kweli. Sio wachezaji wetu tunawajua. Inatakiwa mwalimu lazima angeanza na striker mmoja pale mbele. Sisi tunatafuta ushindi, kwa sisi moja kutafuta sare. Sisi tuko nyumbani hapa.
nafasi mbili za dhahabu ambazo zimetengenezwa kwa kupitia kwa Elie Mpanzu.
Ndo unavyoona sasa mtu kama Mpanzu. Ile nafasi angekuwa striker kamba ile ndo tunalia nao. Kwa elimu jamani. Mimi na uchungu vibaya sana hapa.
Pole mzee. Mzee anasema ana uchungu vibaya mno kwa kutokana na aina ya matokeo ambayo yametoka hapa.